Nianze na namna ambavyo CAG ametuonyesha matumizi mabaya ya ofisi ya ALAT. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba chombo cha ALAT kinachounganishwa na halmashauri zote nchini kinapokusanya fedha zake kinakusanya fedha kwa lengo la kuendesha chombo hiki, na kila halmashauri nchini inachanga fedha kwa ajili ya chombo hiki kiendeshwe. Miaka michache iliyopita ALAT ilikusudia kujenga jengo kwenye mji wa Dodoma, lakini kama CAG alivyotuonyesha kwenye milioni 523, kati ya fedha hizo milioni 367 hazionekani wapi zimekwenda. Kamati ya PAC imeliona hili na kulileta kwenye bunge lako ili bunge lako liweze kushauri vinginevyo, lakini kuchukua hatua stahiki juu ya fedha za wananchi kutoka kwenye halmashauri zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende haraka haraka kidogo kwa sababu najua muda wangu ni mchache. Liko swala la urejeshaji wa fedha kutoka TRA kwenda kwenye taasisi mbalimbali za serikali. Tulitamani sana kama ambavyo makubaliano na mujibu unavyotaka, fedha zote zinazokusanywa kutoka halmashauri, kutoka wapi, inapofika wakati kwa mujibu wa sheria na misingi ile ile ya kuendana na bajeti zilizopangwa, fedha hizi ziende na kwenda kule kwenye halmashauri zikafanye kazi yake sawasawa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashangaa kidogo hawa wakurugenzi wanaopigwa mawe, hii tabia ya kuzungumza unaenda mbele unarudi nyuma, ndugu yangu Heche amesahau kidogo. Dakika chache zilizopita Mheshimiwa Gekuru hapa ametupa mfano bora, watu tukajifunze Babati, kwamba pale kuna mkurugenzi makini anayefanya kazi yake sawasawa. Sasa matatizo ya mtu mmoja hayawezi kujumlisha wakurugenzi zaidi ya 168. Ni lazima tukubali na twende na ukauli hiyo itatusaidia kujenga. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa PAC, Mheshimiwa Heche amezungumza hapa habari za NIDA, habari za vitambulisho na kadha wa kadha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya PAC ilipokuwa inapitia taarifa zake mbalimbali, ziko taarifa zitakuja kwa wakati mahususi, na yako mambo kama hayajakamilika hayana sababu ya kuja kwenye bunge hili. Na hii mwenyekiti, sambamba na taarifa ya mradi wa Dege, kamati imeunda kamati ndogo, imetengeneza taarifa zake vizuri, imepeleka kwa spika, zimeanza kufanyiwa kazi. Bunge tusubiri taarifa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tukubali. Imezungumzwa hapa mradi wa Mlimani City, umetajwa mradi wenye maajabu 7. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa Mlimani City leo una takriban miaka 11. Mradi huu toka uanzishwe, tunataka kusema pamoja na changamoto zake ambazo CAG ameziona, kama kamati tumezielewa. Sio hili tu la mradi mbovu, tunaongelea habari ya chuo kikuu cha Mlimani kinachotoa wataalamu waliobobea, kinachotoa maprofesa. Leo wametajwa humu, ametajwa humu waziri wa sheria profesa pale Kabudi na wengine. Hivi leo mimi niwaulize, kwa makosa ya mtu mmoja kuingia mikataba mibovu, mnataka kusema watu wote waliopita Mlimani chuo kikuu uwezo wao ni dhaifu? Kwa sababu ni lazima tukubali changamoto hizi zipo, na kama changamoto hizi zipo, kwa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu toka ulipoanzishwa sote tunafahamu ziko faida kubwa zimeonekana. Ulipojengwa mradi wa Mlimani City, tunaamini eneo lile limeongezeka thamani. Pamoja na matatizo ya Mlimani City, sote tunafahamu miaka 11 iliyopita, ukirudisha miaka 4 nyuma, chuo kikuu cha Mlimani kimekuwa kikipata bilioni 16 na pointi kama gawio kutoka chuo kikuu. Fedha hizi zinaiwezesha Mlimani City kujihudumia kwenye bajeti yake kwa asilimia 28. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifanya hesabu ya kawaida, sote tunakubali Mlimani City ina matatizo ya kimkataba na waliohusika wapo na hatua zimeshaanza kuchukuliwa baada ya CAG kutoa ripoti hii. Tunachokisema sasa, serikali baada ya mradi huu tutulie, twende polepole. Tunaongea facts hapa, hatupigi kelele, tunaongea facts hapa.
Taarifa.
Serikali Serikali kila
Taarifa.
mwaka serikali inapata kodi ya VAT bilioni 18 kutoka Mlimani City kwenye biashara zote zilizoko pale.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sote tunakubali, Mheshimiwa Mwenyekiti, property tax takriban 150 milioni, lakini tax levy ya manispaa ya Ubungo zaidi ya milioni 72.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Tunachosema, kamati imebaini matatizo kwenye mkataba wa Mlimani
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Stanslaus.
City. Tunaiomba serikali iangalie na ifanye kazi vizuri kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa uhakika.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, naomba bunge lako liweze kuunga mkono.
Mheshimiwa Stanslaus, naomba usubiri. Mheshimiwa Stanslaus.
Asante sana.